Twende mbele. Tulishia hapa.
是你招惹，
Ama sababu ni ya kwako wewe. Unashindwa kulinda familia yako mwenyewe.
是你自藏，
Wewe unajua kunilaumu mimi bila mimi kulinda ungekuwa uko salama wewe.
是你修为太，
Unasahau kila kitu. Usinipangie jinsi kamata mapepo ni ndoto yangu. Kamata mapepo ni ndoto yangu mimi. Usinitishie.
这条小
Na usinipangie jinsi ya kufanya kazi yangu. Lakini haikufaa kupoteza maisha baba yetu tulitulea sisi.
林东，
Lindong.
什么？
Haya mambo yanihusu mimi. Nilijiunga na ukoo mwingine nipate maarufu, nikamate mapepo. Umeshinda kulinda familia yako ni wewe peke yako. Jilaumu mwenyewe.
又是
Hamna shida.
阴谋，
Lakini kila siku mapema, kwani mapepo kitu gani hayo?
为什么
Babangu anakufa zikisa mapepo.
就得我
Juzi ulipoteza maisha baba yetu hivi. Ukamfanya baba yetu kilema. Mara utuingize dada yangu katika matatizo. Eti kisa mapepo.
走？
Kasema ni kazi yangu hiyo. Anishaamua ni hivyo.
回答你这句话。
Kuhusu kamata mapepo haikuhusu wewe. Nitakamata mapepo kama hali yangu inavyotaka. Sasa mna shida. Na kuahidi kuna siku nitakuja kukumaliza. Alimwahidi akatoka. Huyo yani malengo yake ni mapepo akamate tu, apate maarufu, hicho anachokitaka yeye. Lakini lile pepo liko ndani yake bado linamuendesha. Eh bwana. Sasa liko ndani yake, kumbuka ametumia nguvu kubwa, anaforce mambo kusudi apate maarufu. Hasa na kijiji kusikia kwamba ukoo wa Lei wamekufa wote, Zong kafa pamoja na mdogo wake Leili, basi ile jengo likaa halina watu wa kumiliki tena.
一个主人，
Basi ukoo wa Lin ukapata nafasi ya kutawala mji mzima. Yaani baada ya kufa wale watu, wanakijiji wakaanza kushangilia ukoo wa Lei. Ukoo wa Lei wote wamekufa, kaka mkubwa na wengine wote. Kama kiongozi hapo ukoo wa Lin unatawala. Wakaingia kwenye lile jengo wakaanza kulitawala, wakawa wanafurahia kweli. Wakuu wa ukoo wa Lei wamekufa, kumaanisha sasa wenye nguvu ni wao wenyewe.
地界的霸主了，
Kama mheshimiwa, sehemu unatawala yako mwenyewe chifu.
能说的这么满，
Asema nitatawala hii sehemu kwa raha zangu. Miaka yote nimekaa nikiwa chifu.
也多
Nikiogopa ukoo wa Lei. Leo wamekufa, wameuawa na babake na Lindong.
碰着饭碗，
Kazi kubwa sana. Lindong kalitoa sadaka kwa ajili ya watu wote hao. Muua chifu wa ukoo wa Lei, Leizong kwa kujitoa muhanga, maana yake mfalme atatudai. Kwa hiyo Lindong akamatwe. Lindong natoa amri.
我把林
Lindong akamatwe. Kuna kichani chifu na kichaa. Niacheni nyie huko. Nikamata na kosa gani? Nikamata na kosa gani? Lindong akachukuliwa, hana hata kosa. Wakamkamata, wakamfunga na huyu mnyama wake na vyuma vikali. Kwa wakakamata wote wawili. Na huyu mnyama aondoki pasipo Lindong kutoka. Niachiani mimi. Wakamkamata Lindong. Sasa wakamkamata kwa sababu gani?
会相
Sasa msijali. Mfalme akiulizia nani mkosaji, nitampa huyu Lindong nikimwambia kwamba baba yake anajitoa muhanga akamuua mkuu wa ukoo wa Lei. Kwa hataki shida na ukoo wa Lei.
家会
Koto akabidhi ninyi kwa mfalme akawaadhibu.
阴阳会边不仅不保林家
Kwa hiyo Lindong akamatwe, awekwe gerezani. Yeye na mnyama wake wawekwe ndani mpaka tutakapotoa amri nyingine.
要翻。
Lindong akiwa amekaa, pigwa chuma ya kichwa, akazimishwa. Lindong akakamatwa. Kisa anaogopa ukoo wa Lei, basi akamkamata Lindong kwamba watakwenda kumpa mfalme ampe adhabu kwa sababu wao hawahusiki na kifo cha mtu wa ukoo wa Lei. Ni watu fulani waoga sana. Kijiji chao kina ujinga mwingi na watu wengi ni waoga sana kwa sababu wanaogopa kiasi kwamba wamemfunga Lindong. Sasa hivi ukoo wa Lin umetawala. Hasa badala yake wawatendee haki kina Lindong, wakaanza kumburuza kama mnyama, wakaanza kumnyanyasa. Kisa baba wao alikufa, na isitoshe wao baba wao alivyokufa ndio imefanya mpaka wakapata uhuru leo, lakini hawakujali chochote kile, wakamfunga kule. Lantian yuko na pepo ndani yake. Akiwa amekaa hapa, Lizong alikuwa ni Kinzi alikuja. Kinzi kumbuka shida yake ni moja, anataka auwe pepo lakini Lindong anataka kulikamata. Akamwambia naliomba hilo pepo, nataka nilioje kitu. Sasa Lindong kumbuka Lantian anataka sana apate umaarufu.
切，
Akamwambia nishalikamata nitalipeleka katika gate, Yuan gate, kesi maisha. Lakini tulishapanga mimi na wewe. Naomba nilioje hilo pepo kuhusu babangu.
我付出了那么
Akamwambia siwezi kuliachilia hapa, la nguvu sana.
Ili pepo nabaki nalo mimi.
我一定要，
Yaani tulishapanga pamoja. Ndio nimesema nabaki nalo mimi.
我也没办法。
Tulishapanga pamoja bwana, hilo nitalichukua kwa nguvu binti. Binti akamtumia vifaa namna hiyo. Sasa binti analitaka ili pepo lakini jamaa amekataa, simpe yani. Binti analitaka alihoji kuhusu baba yake alivyokufaga. Maana semekana mapepo mengi yalikuwa yanashirikiana na baba yake na binti mpaka akakufa. Lakini binti akashindwa kulitoa maana Lindong amejipanga mno. Akamwambia Lantian hamna shida. Nitakutana na wewe wakati mwingine. Baada ya kutesti alishindwa. Sasa tamani kubwa inayomfuata Lantian, anataka apate maarufu kwa kulikamata ile pepo. Akilipeleka kwa wakubwa watamuona, na akishamuona watampa cheo cha juu. Alipeleka ile pepo kwa mamasta. Kwa hiyo likifikishwa kwa mamasta atapewa cheo kikubwa. Sasa tamaa ikizidi wasemaga inakuwaga ni mbaya. Lakini Lindong akamkamata licha kuwa na huzuni ya kifo cha baba yake, wakamkamata na wanamfanyia unyang'anyi. Lakini baadaye chifu alimfuata.
林东，
Lindong, chifu alimuita.
你跟你爹是
Akamwambia hutaki kunilaumu Lindong kwa sababu ukoo wa Lei ni ukoo mkubwa unaoogopewa.
杨帝，
Baba yako kamuua kiongozi wao Lei Zong kwa kufa pamoja naye. Kwa mfalme wa nchi hii atakaponiuliza naye aliyemuua mkuu wa ukoo wa Lei, mimi sina cha kujibu. Kwa nitakukabidhi wewe kwa mfalme. Mfalme akiamua kukuua kuue, kwa sababu makosa na baba yako wewe.
你
Baba yako ndo aliyemuua mkuu wa ukoo wa Lei.
唯
Kwa mfalme akinidai naye aliyeua mtu wa ukoo wa Lei, nitakukabidhi wewe kwa mfalme akufanye atakavyo. Ila usinilaumu kwa sababu yote hayo baba yako aliyataka. Kwa hiyo usinilaumu kwa chochote.
还活着。
Baba yako alitaka mwenyewe, akajitoa muanga kufa na mkuu wa ukoo wa Lei. Kwa hiyo nikikukabidhi kwa mfalme, kesi yangu itakuwa imeisha. Kwa mimi nitakukabidhi kwa mfalme, utanisamehe tu. Wakikuua kuwe hainihusu. Wote wamemsaliti, hakuna hata mmoja anayemjali tena. Kijiji chao kinakumbwa na uhaba sana wa akili timamu, kwa sababu hiki ndo tatizo la ujinga la uandama. Maskini Kintang alikuja yeye hana makosa yote, ni mtoto wa kike kwa waweza kumfunga. Kaka aliumia sana, bro wake leo yupo ndani huko. Lindong alikuwa na maumivu mengi kwa hali hii, hakutegemea. Baba yake na huyu Lindong kufa kwake ndo kumwapa uhuru ukoo wa Lin ukaanza kutawala, lakini hawakumbuki fadhila hizo, bali wanautesa familia yake, wanainyanyaza. Upande huu jamaa wako sasa, lile pepo likaanza kumzidi nguvu Lindong. Lantian, pepo likamzidi nguvu. Lantian akaanza kukatakata vitu ovyo ovyo, kata vitu ovyo ovyo, na aliambiwa utakapoliingiza kwa mwili wako tumia nguvu kubwa sana kulizuia, maana likisha ikamata akili yako huna uwezo tena wa kulizuia. Sasa Lantian anakumbuka ile maelezo kwamba litakapoteka ufahamu wako litakutawala, jitahidi sana lisikutawale. Sasa akiwa amekaa pale kani kama anataka kumzidi nguvu, huku naye anajizuia, akaona bora ajiue kuliko limchukue nilimteki control, kuliko limtare bora ajiue. Kintani kafika, we Lantian anafanya nini? Sasa Lantian hali hii inamzidi. Sasa pepo limemzidi nguvu, ni wakati anajitahidi sana kulicontrol lile pepo lisimtawale. Lantian kaka Lantian kugeuka kumwangalia, oho, lile pepo likama linamzidi nguvu Lantian. Kama kanti kaka Lantian akamkamata mkono. Sasa pepo lina kiu, likaanza kumchonza damu Kintan, nyonya damu. Sasa pepo liko ndani yake, wakati huo anafanya yote haya hajielewi. Huani akawakuta, akashindwa hata kuingilia, likamfyonza damu binti. Kumbuka sio akili yake, ni Lantian lina pepo linamcontrol ndani yake, lile pepo la Yimo. Na binti anakuwaga na ugonjwa wa barafu, yani sumu yake ni kama barafu, huwa inakuwa ndani yake kwa kasi kubwa. Akamfyonza damu binti wa watu, baadaye akamwachia. Sasa kumbuka anapigana na nafsi mbili peke yake. Baada ya kufyonza damu, pepo ni kama likaa limetulia, si ndo akili ikaja vizuri ya Lantian. Kakuta kamjeruhi Kintan amemfunza damu yake. Kintan ndo afahamu anarudi sasa hivi. Kufahamu kurudi, kasha mjeruhi binti, kamuumiza, kashamfunza damu. Kintan!
对不起。
Sasa Kintan kumfuata, lengo ni kumwambia amsaidie kaka yake maskini. Kintan
哥哥被族长抓走了。
akamwambia msaidie kaka, chifu kamfunga gerezani. Akamwambia msaidie kaka, chifu kamfunga gerezani. Binti akaona ngoja. Akamwambia huona, akamwambia sikiliza.
你要是不去，
Wacha mimi nikamsaidia Lantian, nikamsaidia Lindong. Wewe Lantian baki na Kintan. Ngoja nikamsaidia Lindong. Binti akawa ameenda kumsaidia Lindong. Sasa jamaa wako anamuita Lindong amekaa gerezani mpaka akachoka. Akiwa paka anaangalia kule nje. Kumbukumbu za maneno ya baba yake zikawa zinamjia. Baba yake anamwambia kwamba siku moja toka kazunguke ulimwenguni. Toka uende mbali, kazunguke ulimwenguni, uangalie ulimwengu mwingine uko vipi, usikae sehemu moja tu.
你这条小命早就没了。
Anakumbuka hizi kauli, lakini hana jinsi yote ya kuweza kujisaidia kutoka hapo.
他说的没错。
Kauli za baba yake zikawa zinamjia kila saa, zile kauli za baba yake kila siku zikawa zinamrudia. Haujawahi kuwa na mpango wote wa kutoka nje ya ulimwengu ukaenda ukazunguka zunguka?
杨震，我再回答你这句话。
Kwa nini usitoke uende uzunguke zunguke, uangalie maisha mengine ya maeneo mengine?
是我，林东，
Mara asikia anaitwa Lindong.
林东，
Ni mimi hapa niko ndani ya jiwe. Lindong. Kumbe alikuwa anaitwa na jamaa yako huyo. Nani huyo? Demoni Kimateni. Yule jamaa anakaa, yule panya anaeka ndani ya jiwe.
你现在这心里面
Na maana nisikie na kuita jamaa yangu au? Unakaa na mawazo eh?
怎么样？
Umejuaje shida yako nini? Nikwambia kitu.
是
Njoo tupige pige story huku ndani basi. Kwa nini unaweza kuingia hapo ndani?
听
Kama unaweza kuingia kama unataka. Kwani sikilize tu.
巴扎，
Nikusikilizeje?
他怎么？
Funga macho yako afu concentrate kama unataka kuingia humo ndani, alafu sema yale maneno ulisoma kwenye kile kitabu cha yule mzee. Hebu sema yale maneno ulisoma kwenye kitabu cha yule mzee. Maneno ulisoma kwenye kitabu cha yule mzee. Ulisomaje? Sema yale maneno ulisoma kwenye kitabu cha yule mzee.
人是
Nilisema nafsi kuanzia na maisha na nafsi kukontroliwa na maisha.
命是
Mara akaingia kwenye lile jiwe chap, akaingia ndani ya lile jiwe. Sasa hapa ni ameingia. Hey, mara akajikwaa, kumbe kashaingia ndani ya lile jiwe. Ndani ya lile jiwe analishikaga. Ndani ya lile jiwe ndo kuko hivi.
哟，
Oh, umefika hapo super.
这是
Kwa kumbe huku ndo ndani ya lile jiwe panavyoonekana eh. Anasema ndio. Sehemu hii unavyoiona hakuna jua.
还不够，
Mandhari unaionaje? Hamna jua, hakuna mwezi. Muda wote miti imekauka kama hivi, barafu masaa yote, baridi kali muda wote, mandhari nzuri.
没有自己
只有你。
Akaambia huku siwezi kukaa hata dakika 10 naondoka zangu.
说的是啊，
Kama haraka namna hiyo. Mimi nimeishi maisha yote nimefungiwa kukaa hapa ndani. Wafikiri napenda kukaa humu. Ila sikia.
是怎么可？
Kaa tuongee cha maana basi nimekuitia huko.
你到底想说什么？
Umeniita nini kunileta huku?
哎，不过你有意思，
Sikia kwambia kitu. Mimi nakujua kila kitu. Sasa hivi na mawazo sana wewe.
我从来都是他们的，
Kama ni kweli na mawazo, maana sina mawazo.
我也是我爹的。
Ni kwamba sijui nipite upande gani.
这话可不像从……
Nasema naweza nikaona jinsi gani na mawazo makubwa sana.
说的你好像很了解我。
Kwa hiyo ulikuwa unakaa muda wote hapa.
哎，你今天
Ama kitambo tu. Hapo sikia kwambia kitu. Mimi nakujua kitu unachokifikiria, unachokiwaza, kila kitu. Hata sasa naweza kukwambia kitu gani unachokiwaza.
包括
Kila hatua uliyokuwa nilikuwa niko na wewe.
挨得到这儿
Kila ulipokuwa nenda nilikuwa nakuona. Kila kitu tulikuwa napitia nilikuwa nakiona. Kwa hiyo naelewa hali yako vizuri kuliko hata wewe mwenyewe unavyojua.
去了，你看，哎，
Sikia ng'ombe kitu. Kila mahali unatembea na jiwe langu uko nalo, afu unafikiria kina malaika, unafikiria Kintan, unafikiria baba yako. Hey, basi.
师傅在我身上，听。
Kama unajua kila kitu unachofikiria mimi, inaonekana unanijua kila saa. Kwa hiyo jiwe kila siku unatembea nalo basi kama unijue. Kwa hiyo usijisifu. Lakini sasa nakwambia kiasi gani? Sasa nikwambia sasa hivi unawaza kitu gani? Sasa nikakwambia kitu gani ambacho unakiwaza sasa hivi?
那你倒是说说，
Haya, niambie, nini nakiwaza sasa hivi?
你现在啊，
Sasa hivi unawaza Unamfikiria baba yako alivyokuwa anakuambia ile maneno, si ndio? Unafikiria maneno ya baba yako kwamba utoke ukatembee tembee ulimwenguni.
那这是
Unakumbuka maneno? Alikwambia utoke uzunguke zunguke ulimwenguni, baadaye rudi.
想哀
Unakumbuka alivyokuambia ile maneno baba yako eh? Kitu kama hicho. Kwa kweli jamaa anamsikia maneno yake mengi anayoongea.
英雄，
Nikatembea ulimwenguni.
什么是英雄？
Naonekana kweli inabidi nikatembee tembee ulimwenguni.
好，
Afu ni kweli unachokiwaza ndio hicho.
你
Kama ndio hivyo, nafikiri uondoke sasa.
还
Shida yangu ni kutoa mawazo tu, nikavyo na kiburi. Ah, safari njema.
说那么多，
Asema nikavyo nifahamu akili yangu kweli kweli. Nikavyo nifahamu sana.
我出现，
Oi, nikawa umeishiwa mawazo. Kwa nini usiwe kama mimi? Hem, toka.
谁说的？
Itabidi nitoke kweli. Niende nikaishi mbali.
行，你不怕？
Akasema ndio, kuwa kama mimi. Ukiwa na mawazo, ukiwa na matatizo, unakuwa na furaha tu. Umeona mimi ninavyoishi? Anyway, naonekana ushanichoka. Ondoka. Ujamaa alimuita apige pige story, baadaye akatoka, ndio huyo akaa amekaa baada ya kutoka kule ndani. Mawazo akawa mengi, anawaza nawaza.
你真这么没出息是不是？
Mpaka sasa hivi unalala mpaka sasa hizi. Amka ufikirie mbinu nyingi wewe. Akasema mimi ndo master yako, kwa tulie nitafikiria ninavyotaka mimi. Akamwambia master yangu? Mimi ndo master yako.
是拉了你一把。
Kwa kuwa anapiga tu story. Mimi ndo master kwako, nikusaidia kupa mawazo wewe. Mimi kama sio mimi kuleta hapa.
你也不得指望你的
Kamba hujanileta kitu. Wewe uko ndani ya jiwe, mimi ndo mmiliki wa ile jiwe. Mimi ndo master yako, nakupa mawazo wewe.
牌也没用，
Haya basi sasa. Nikavyo jaribu kushindana na mimi.
做了冤死鬼。
Ila hata kidogo siwezi nikafa kizembe. Akavuta kisu akaweka mdomoni, akapata plani mpya. Akaona bora atoke nje kijiji aende akaishi mbali. Kwa akaona ngoja. Sasa huko nje wataka wamuue huyu mnyama. Lengo lao wapoteze wote kabisa, Lindong na ukoo wake wote, yani ndugu zake wote wapotee. Muone mnyama wa Lindong, taki ushahidi wote upatikane. Wataka kumpiga lakini anamuogopa. Huyu ni mnyama wa kichai, kumua na magamba magumu yani. Kumua ni kazi kubwa. Na hawezi kumua mtu bila kuwa na amri. Huyu mnyama usikiza amri sana. Mheshimiwa, Lindong kajiua. Chifu kusikia Lindong kajiua, sakaja mbio huko. Kumbe Lindong anapanga mpango. Lindong akajua Lindong kajiua kweli. Kumbe si kweli. Lindong kajipanga kufanya mpango fulani. Chifu kumgusa. Mbona yuko hai? Maana akamteka chifu hey. Akamweka chini ya ulinzi. Utulie hivyo hivyo. Lindong unataka kumuua chifu wako. Akamwambia tulie hivyo hivyo. Sasa Lindong akaona akimtumia huyu atatoka humu ndani. Akamwambia Lindong tulia. Akasema hey, hey. Asinkaribia mtu. Asinkaribia mtu nitamchinja chifu.
都给小鱼我扔！
Kama nitamchinja chifu niko serious.
别胡来！
Akamwambia Lindong unakurupuka sana hapo. Niachie Lindong nikiwa uhai. Nitakufikiria jinsi ya kufanya. Lindong niachie Lindong. Lindong utamuua chifu.
都是你的。
Akamwambia Lindong utakosea. Akamwambia sikosei kitu. Msikinifuata nitamuua chifu. Msinifuate nimesema.
我还在乎你这点？
Mwambie watu wako warudi biso, nitakukata kichwa.
慢说，
Kama niwe kama nitakuua kweli.
你有什么要求，你尽管。
Sasa kumbe yule chui na yuko hapa anaangalia kila tukio ambalo Lindong alifanya. Na huyu chui sijui kwa nini anamfuata Lindong kila pahali. Kuna kitu kwa nini huyu chui anamfuata Lindong kila pahali. Nitamuua chui wako, mwachie chifu. Utamuua chui wako Lindong. Niachilie.
别怕，胡伯虎。
Asa mwacheni poisoni wangu na mimi ndio nitamwachia chifu wenu. Kwa hiyo niacheni nitoke. Unasikia? Kama usikie tutamuua chifu huyu chui wako.
不是施法
Ngoja muone. Wakaamua kumuua Lindong, haijalishi kwamba chifu atakufa au atabaki, bila kujali. Yaani wameshapanga kumuua kabisa. Lengo amuue Lindong hapa. Wakavuta mishale mzee amuue Lindong. Achia mshale namna hiyo. Kwa mtu akaingia chap, akategesha barafu kumpiga ile mishale ikawa imemkosa Lindong na akamwachia chifu. Alikuwa ni binti Huan Huan, kaja kumsaidia. Anamuita binti wa mtaa. Chokora, yaani binti wa mtaa. Binti akafika pale.
真是的，臭小子！
Yaani ghafla ghafla nataka muue mtu ambaye hana hatia. Kweli kijiji chako kibaya kweli.
定了，
应姑娘，
Kaambia madam, sikiliza. Mambo ya ukoo wa Lini hayakuhusu. Ondoka hapa.
管怎么了？
Hayanihusu.
我是林家人。
Mnataka kumuua mtu asiyekuwa na hatia vipi tutaangalia bure bure. Basi hayanihusu na mimi. Lindong kaja kumsaidia An Liantian kaja kumsaidia Lindong.
应是们，
Sasa mimi ananihusu bila shaka eh? Asikizeni. Mwacheni Lindong aondoke kwa sababu mji mnao sayari, kila kitu kiko sawa kwao. Mwacheni Lindong aondoke. Wanamwogopa Lantian kwa sababu Lantian kwa sasa yupo na ukoo mkubwa unaoogopewa, ukoo wa Great Sect. Kwa hiyo unaogopewa sana. Lindong anachokifanya hicho. Mfalme akituuliza nani kamuua ukoo wa Lei, kaua ukoo wa Lei, tuseme ni nani? Jamaa akakimbia huyo, Lindong akapata upenyo. Akawa anataka vita na mimi au? Wanamwogopa Lantian kwa sababu amejiunga na ukoo mkubwa zaidi wa Great Sect. Akasema Lindong hana makosa yote. Baba yake kafa, kwa hana mali yoyote hapa. Ni vyema mkamwachia Lindong awe huru aondoke akatafute maisha yake mengine.
天下
Ila kwa sasa hivi Lindong hahusiki chochote kile.
会长
Pepo tushalikamata, tutalipeleka kwa wakubwa wa Great Sect.
不会
Kwa nyie mko huru kufanya mambo yenu, mwacheni pia naye afanye mambo yake Lindong. Pepo tushalikamata, kwa hiyo hamna lingine tena. Chifu akaa na jinsi sababu Lantian kashaongea na amejiunga na ukoo mkubwa wa Three Great Sect, tutakuja kuujua. Lile pepo liko kwa ndani lila play kila saa, akaamua kutoka nalo hivyo mpaka aondoke nalo. Sasa huwa akakimbia na Lindong mpaka huko. Lindong bado ni mjinga, hana uwezo wote wa mpambano. Yupo tu kwa jinsi ambavyo yupo. Sasa wakakimbia usiku kule, akamtoa mpaka huko. Binti kachoka, lakini yote ni kwa sababu Lindong hana nguvu tena, kama hana uwezo wa kupambana. Bado ni mjinga, bado hajiwezi kujitetea peke yake. Kufika hapa bila kusema hatimaye afanikiwa kukuokoa, nasikia raha sana.
哎，那
We, Kintani yuko wapi? Sasa Kintani kumbuka aliumizwa na Lantian, kwa hajui yuko wapi. Jamaa kwa Kintani yuko wapi?
啊，
Kintani yuko wapi? Dada yake Kintani.
上次见他一起，
Kintani alikuwa na Lindong, kwa hiyo sijui alikuwa na Lantian tayari. Akaamua aje kwa Lantian. Akiwa njiani amtafuta Kintan. Akasikia upande huu Kintan anaongea huko. Kumbe Lindong alikuwa yani Lantian alikuwa yuko hapa. Na Lantian ile pepo la mcontrol.
秦南呢？
Yuko wapi Kintan? Kumbuka alimjeruhi, akamwambia yuko hapo mbele. Yuko hapo mbele, akawa ameenda kumwangalia. Kintan ni kweli ugonjwa wake unamsumbua. Isitoshe Lantian alimzuru kidogo.
秦丹，
Kintan,
秦丹，
Kintan, niko hapa. Kaka yupo hai, yuko hapa. Basi ikawa ni furaha kubwa kwa Kintan. Inabidi watoke hapa wakatafute maisha sehemu zingine za mbali.
你跟我在呢，
Akaambia sijali kaka yako, niko mzima. Nimetoka nikiwa salama, usiogope tena. Binti alikuwa analia sana. Lindong alikuja pale.
没事了，
Lindong alimshauri kitu kimoja kwake Lindong. Lantian alimshauri kitu kimoja. Akafanyeni muondoke mkaishi mbali.
我师姐一定会收留你。
Mkiwa hapa mtazurika kila siku. Lindong nenda mbali.
还不如跟我去道
Hata kaa kwetu, hata kajiunga na mimi. Ni ndugu yangu huyu, acha kajiunga na ukoo wetu.
跟我走，
Mimi namchukua kajiunga na ukoo wetu wa dawa, kwani shida iko wapi?
跟我回。
Sitaki yote.
我哪里不？
Nitaenda kuishi maisha yangu sehemu ya mbali, sio mpaka niende na nyie. Msinigombanie.
你跟我永远
Kama dada yangu, tutakwenda kuishi maisha nyingine ya mbali, sio hapa tena.
走，回家。
Twende tuondoke. Mlisikia? Sawa sawa. Sasa inabidi akatafute maisha yake ya mbali. Akaamua kuishia akatafute maisha yake mengine, huku hamtaki tena.
我的路，
Akamwambia Lindong, sikiliza. Lantian,
林狼天，
Lantian, hajalishi miaka mingapi au ni karne ngapi, lakini nakuahidi kuna siku nitakurudia, na hakika nitakuja kukuweza kuliko mwanzo.
不，天，我一定会。
Hakuna shida, nitakuja kukutafuta, hajalishi ni karne ngapi au miaka mingapi, yote ulifanyia hutosahau.
林狼天，一魔都归你了。
Akaambia kama ushakamata pepo, supeleke kwa mamasta zako, unafanya nini huko?
Lantian kajiunga na ukoo mwingine mkubwa unaoitwa Three Great Sect Yuan Gate. Takwenda kujua ukoo ni wa wapi. Basi Lantian akaa ameondoka, Lindong naye akaondoka, Huan Huan naye akafuata huko kwalikopita wengine. Sasa hebu tukaone, hebu tuingie upande huu kwa Nine Palace. Nine Palace ni pahali ambapo Kinzi alitoka. Hii ni falme nyingine, ni ukoo mwingine wanaoita Nine Palace. Leo mkuu alikuwa anauliza habari yote kuhusu Kinzi kurudi. Anasema Kinzi arudi mpaka sasa hivi.
是还没回来。
Kinzi kila siku amekuwa akitoka pasipo kupewa ruksa. Anakwenda kupigana na mapepo peke yake, wakati mapepo hajulikani kama ametoka yote au bado. Sasa madam msamehe, atakaporudi nitaongea na Kinzi, ila kwa sasa hivi ana mpango yake kufanya, ndio maana hajarudi hapa. Ila madam nakuahidi nitamshawishi mpaka arudi kama rafiki yangu.
不是我太
Amba kila siku uko naye.
师妹父亲的
Anasema ni kwa sababu baba yake alihusika na alikuwa na ushirikiano na mapepo zamani inavyosemekana, ndio maana mpaka anafanya yote haya. Ndio atoke bila amri yangu.
他林青 竹
Hii sehemu inatakiwa iheshimiwe miaka yote.
都
Anaenda kupigana na mapepo peke yake pasipokuwa amri yangu.
是为
Tangia nini ametoka bila amri yetu?
行动不计后果，
Na hana uwezo wa kutosha kupigana na mapepo, lakini akileta shida kwa upande wetu itakuwa ni vipi?
世人都认为
Nine Palace inaheshimiwa, anaondoka anavyotaka. Nafikiri mtu atakayemsikiliza kuhusiana na hili lazima arudi hapa haraka iwezekanavyo.
的错。
Huyu ni mkubwa kuliko kumbuka, huyu ni mkubwa wao kabisa. Alikuwa amekasirika sana. Akaambia Roho,
师傅知道你
najua wewe pamoja na yeye Kinzi marafiki wakubwa, lakini anapotaka kutoka lazima atoke kwa ruksa.
又来，你们的
Kumbuka hii Nine Palace tuna maadui wengi.
爱情
Endapo ataingia katika matatizo makubwa kwa ajili yetu itakuwa ni ngumu.
是在
Afu kumbuka uwezo wake hauko vizuri, fanya uwezavyo aweze kurudi mapema.
徒儿知错。
Sasa madam msamehe, nitamwambia aweze kurudi haraka iwezekanavyo. Mimi nilikuwa mjinga, sikuwa na akili timamu wakati namwachia naondoka. Nitamshawishi arejee. Basi hamna shida. Mkubwa anamwambia afanye mpango amuite Kinzi arudi hapani, azungumze na Kinzi amwambie arudi haraka iwezekanavyo katika ufalme.
谁降服了一魔，
Asema Nine Palace lazima iheshimiwe na kupigana mapepo ni jukumu la ulimwengu mzima.
人还是
Watu hawezi kukaa pembeni wakaangalia mapepo akaleta furugu katika ulimwengu wakati wenye uwezo tupo. Lakini kila kitu kina mipango na taratibu zake za kuzifanya,
都是一样的。
na Nine Palace lazima iheshimiwe.
我定让师妹速归。
Asema makosa ni yangu, sikuwa na ufahamu mkubwa nikamruhusu akaondoka, ila nitamwambia arejee. Huyu mkubwa wa Nine Palace anayewasimamia wanafunzi wote hapa. Basi tutoke kule kwa Nine Palace.
也是，
Sasa Master Yan pamoja na Su Shuang Su wanatembea pamoja. Kumbuka Master anamtafuta mrisi atakayerisi. Sasa jamaa anamwambia mzee, kama mrisi hayupo na sisi, wewe kama tutafeli huu mpango.
都太平了吗？
Kwani tusimpore jiwe tukaachana naye yule mrisi?
热闹才刚刚开，
Anasema anafikiri wamaliza mapepo eh? Bado. Mara upepo kavuma. Upepo kavuma akiwa pale. Sasa wamefunga pepo la kwanza. Ha.
一个麻烦，
Unaona? Pepo la kwanza limeondoka, tatizo lingine linakuja. Hii ni ishara ya mwanzo tu. Mapepo akishatoka yametoka. Kwa njia yote ile, lazima tumpate mrisi mapema sana.
看着办。
Yule kijana tukamfuate.
哎，这么是美人。
Kwa tunakwenda wapi? Matukio yanazidi kuongezeka. Sasa kijana mwenyewe ndiye huyu huku Lindong, anayetarajiwa kwamba ndo hayo mrisi. Lindong hataki hizo habari. Ndo kwanza anaamua akatafute maisha sehemu nyingine za mbali sana. Yeye na Kintan wakaamua afunge safari ya kuelekea mbali sana.
从此以后，
Asema baba alikuwa ananiambia kila siku kwamba nitoke nikazunguke mbali na ulimwengu mwingine. Basi leo naondoka kwenda kutafuta maisha mbali. Tuko peke yetu kwa sasa.
哥哥在的地方
Asema ni kweli kaka, utakapokwenda ndipo nitakwenda.
是
哥哥一定会。
Wako juu ya mlima, akisema baba aliniambia niondoke nikaishi maisha yangu.
Nafikiri ni wengine baba mara nyingine. Mambo sijali. Tuko wote.
我们现在去哪儿啊？
Tunaelekea wapi?
你会有更
Kokote penye nia tutakwenda kukaa huko huko. Sana mkumbuko ule mzee alimwambia, huwezi kukaa hapa miaka yote. Toka ukatafuta jina lako liwe kubwa. Zunguka zunguka, usikae hapa muda mrefu. Akaona kweli iko haja ya kutoka kwenda kuzunguka katika ulimwengu. Akumbuka baba yake anakufa, alimwambia hivyo hivyo. Zunguka katika ulimwengu, zunguka katika ulimwengu, hivyo ni njia pekee. Baba,
我听你的。
nakwenda kuishi yale maisha ulisema, nakwenda kuzunguka katika ulimwengu, nakwenda kutembea katika ulimwengu, tafuta maisha mengine ya mbali. Aliongea maneno hayo kwa sauti, lakini wakati ule anaongea kule, bwana, kuna kimbunga cha zambarau kiwa kinatua mitai. Angalia shughuli hapa, mapepo yanazidi kuchomoka moja baada ya jingine. Sasa kuna mtu mmoja alikuja leo katika ulimwengu. Huyu ni miongoni mwa watu waliofungwa katika jumba la zamani za mapepo. Sasa baada ya pepo la kwanza kuuawa, huyu ni mwingine anarejea ulimwenguni. Na tena huyu yuko na nguvu kuzidi lile pepo la kwanza. Likaa likipita linafufua wale askari wote waliokuwa wameuawa na pepo la kwanza ambao lilikuwa limekamatwa. Kumbuka ule uzio wa kuzuia mapepo ulifunguka. Kwa mapepo yanatoka moja baada ya jingine. Huyu ni Yimo, yani pepo jingine.
真哥，
Akasema wajinga nafikiri wameua mapepo yote, lakini kumbe wanapoteza muda. Latoka moja laja jingine. Kisha akawa anachukua nguvu kutoka kwa yale madini yalikuwa hapa. Sasa huyu ni pepo mwingine ameingia katika ulimwengu mzee. Na kwanza ni mwanzo tu mzee. Shughuli imeanzia huko. Bwana. Akachukua kwa uchawi aliokuwa nao, kuna kitu alitengeneza, kisha akapotea namna hii. Kumbe mzee alifika kumuinda, kufika tu akawa amepotea. Chaki mzee alikuwa zambarau, akapotea akasepa. Mzee akasema oh we.
又得开张。
Anasema hali inazidi kuwa mbaya, inabidi mrisi apatikane kwa haraka iwezekanavyo. Anasema itabidi turudi kwa Ancestral Emblem tukafungua haraka iwezekanavyo tumpate mrisi husika. Embu tuingie kwa ukoo mkubwa ambao Lantian alijiunga, wanaitwa Three Sect Masters, wanaitwa Yuan Gate. Ni hapa. Hapa ni shule kubwa yenye makabila matatu. Huyu ndo kiongozi wa wanafunzi wote huyu.
见过灵。
Heshima kwako kaka Leizen.
听说有弟子偷
Anasema nilishangaa kuna mwanafunzi katoroka. Sikutegemea kama ni mwanafunzi wa Sister Mu ndo katoroka.
芊芊
Hivi unaitwa nani? Usema vile jina lako?
叫
Unaitwa nani vile?
林狼天。
Naitwa Lantian.
狼天，
Lantian?
这入门才几？
Ndo ulitoroka ukaenda kupigana mapepo wakati una nguvu ndogo sana. Hujafika hata level ya chuo kikubwa.
此番
Asema kaka samahani, nilitumwa na dada nipeleke ili pepo. Naomba nipishe nipeleke. Maana nazidi kuchelewa, litanizidi.
穆芊芊这个女人，派你这等
Ulitumwa na dada yako Sister Mu. Kumbe ita pepo basi hamna shida. Nipe mimi hilo pepo nilipeleke mwenyewe kwa master. Alafu wewe utaenda kupata matibabu wakati nimesha kujeruhi hapo. Nipatie nikusaidia kupeleka. Sasa nimetumwa na dada kwa nitapeleka kwa dada tu.
张将，
Siwezi kukupa uchukue maarufu wa bure.
哎，
Hey kijana.
倒是有点能耐。
Na kama utapita hapa bila kunipa hilo pepo. Nipe hilo pepo nipeleke mimi kwa master, wewe utapata cheo.
叫吧，
Lete, wewe unaumwa.
不谢
Leta ukatibiwe, niachie hilo pepo nilipeleke.
不必了，
Ama siwezi kukupa. Nitumwa na dada kwa siwezi kukupatia. Kabla hapa.
舍不得了是吧？
Unipa unipi. Piga mashine. Hata anavyompiga anazidi kumlegeza. Sasa ngoja nikuoneshe kitu. Hey, hakumuua mzee. Mara Sister Mu akaingilia dada mkubwa hii sehemu. Akakontrol uchai kabla hajamuua, akame control kuwai. Akamdhibiti kabla hajamuua Lantian ili achukue lile pepo. Wote wanagombania nguvu. Sasa huyu ni mchai kinyama.
你干什么？
我倒想问你要
Unataka watu gani? Wewe unataka kumuua mwanafunzi?
辕门的，
Ati kaka mkubwa afu unataka kumuua mwanafunzi mdogo tu kisa cheo.
还想着
Mimi nilimtuma akalete mapepo.
你是
Sasa wewe unataka kuingilia kwa sababu gani?
辕门
Wewe aibu kaka mkubwa wewe. Sikia kwambia kitu. Hii ni plan nimefanya.
天是我派下
Alafu ni miongoni mwa prince watatu wakubwa. Sikia nikwambie kitu, acha kwa mshamba.
Hichi cheo nitakupatia wewe. Kwa usiogope. Hii ni sehemu ya plani yangu. Kwa tulia hivyo hivyo. Kumbe wanajuana. Kama subiri hapa hapa.
我快压不住了。
Sasa binti akamfuata pale. Akamwambia nzidi nguvu. Sasa akajaribu kulichukua yeye. Sasa atakayepeleka pepo lazima apewe cheo kikubwa. Ndio maana huyu yuko hapa. Sasa kila mtu akawa anatamani cheo kwa nguvu zote. Sasa leo tuingie katika eneo hili. Katika Nine Palace, Kinzi alirudi kwao leo. Kinzi alirudi. Nakumbuka aliondoka pasipo kibali cha kiongozi wao huyu hapa. Sasa leo alirejea na kiongozi alikuwa amekasirika sana.
青竹，师傅正在大殿内等你。
Kama kwa mpole kwa sababu shangazi amekasirika mno, yani anti amekasirika sana. Binti akaenda kule. Alikuja kumkuta Princess yuko hapa.
师傅，
Kama master,
我让苏柔，
naona ulitoka kwenda kuwinda mapepo pasipokuwa na amri.
你都不肯回。
Unaichukuliaje Nine Palace?
有天
Ufalme huu unauona vipi?
你
Unaudharau kiasi hiko?
是什么？
一魔现身，
Sasa master, nilikuwa nimesikia mapepo yamekuja, nikaona niende kudhibiti kama wajibu wangu kama mwanafunzi.
宗派弟子。
Wajibu wako kama mwanafunzi?
好啊，我们九
Hamna shida. Hivyo nakumbuka sheria kubwa za wanafunzi wa hapa. Hebu niambie, zitamke nisikie nilizokufundisha.
轻功和辅组相约。
Tumeumbwa kwa ajili ya kutetea mwanzilishi na mrisi wa mwanzilishi atakayefunga mapepo duniani.
师傅，
Master, lakini kama tufanye kitu juu ya hili, tusingekaa tuangalie tu mapepo akiwa anazuru watu duniani.
找到祖父了吗？
Wajibu wako ndio huo.
这找
Hapana mheshimiwa.
万物皆有
Umetoka bila kibali ukaenda kupigana mapepo.
自守己本，
Na wajibu wako sio huo. Na hiyo sio sheria.
强
Kila mtu anataka kupigana na hao mapepo sio kabla yako.
讨论
Lakini atakuzidi nguvu. Nakumbuka mapepo yako manne yamebakia.
烟
Na hao ni wenye nguvu. Mfalme wa mapepo yote hao bado yuko, anakuzidi mpaka nguvu.
魔
Wewe ulitaka uingie katika shida gani?
魔皇
Vipi kama ungeingia kwa matatizo makubwa juu ya tukio hili?
不行，
Tungekuwa wapi kama Nine Palace?
后果做呀！
Tungekuwa wapi? Lakini tunaweza tukawa tunaangalia tu master, mimi tufanye kitu juu ya hili. Na kama nijibishe.
我说实话，一魔就没。
Na kama nijibishe. Hawezi toka bila amri kwa kupigana na mapepo kirahisi. Lakini tusingekaa tuangalie tu bure bure hivi. Tumjibu nimekwambia. Ana hasira kweli huyu mama. Alikasirika sana. Ilikuwa sehemu ya 8. Tunaenda katika sehemu ya 9. DJ Hero mitamboni, twende sawa. Hii ilikuwa ni sehemu ya 8. Tukutane katika sehemu ya 9.